Mimi Kamilan, mimi siwezi ruhusu watu kutoka kaunti zingine. Kama juzi nilikuwa nimeambia watu ya kaunti ya Nyanza, wale maskari wanajifanya ni ya KRA na anatembea na gari nyeupe kurusa. Tafadhali ninawaomba msikanyake Ang'ata kuibia watu yangu ya Narok pesa yao. Kama juzi mliiba 470,000. Tumezungumza na wananchi na nafikiri kila mmoja ameona jana wakati nyinyi mlifika Ang'ata kushika mtu. Mliona wananchi walitoka na fujo na mawe mpaka akapasua kioo ya gari. Sasa wale watu ninaambia watu ya Narok, regional officer wa Nyanza, county commissioner Nyanza, DCI Nyanza, commander police Nyanza, mchunguze ile gari ilipasuliwa jana kwa Ang'ata. Wakati hiyo watu haramia walikuja kufakia watu, wanasema eti sisi tunataka revenue na ana receipt. Na mimi tumekubaliana watu ya Narok, tafadhali muachane na sisi, mpaka yetu ya Narok ni sawa. Sitaki nione mtu akiingia hapa kusumbua watu yangu. Tuko na maaskari ya GSU hapa Rift Valley, tuko na police, tuko na KWS, tuko na watu ya kucollect revenue. Hiyo ujinga yenu mnaingia hapa, mimi sitaki na sitarudia kutaka. Namba 2, nataka nipongeze OCPD hapa Lolgorian, DCI Lolgorian, DCI Narok, DCI Nakuru na commissioner. Tumekubaliana nchi yetu na watu yetu, tunatembeza kabisa amani na kuchunga mali ya wananchi yetu, na haturuhusu watu yetu kwenda kuiba au haturuhusu wale watu wakuja aibe sisi. Tumekataa kama jana. So nataka ile watu ambao alikuwa hapa jana wakamatwe na wastakiwe, sababu ni watu ya Ketongoroma kule chini, mahali inaitwa nini huko chini ya Ndimaro. So mi nataka hiyo watu wastakiwe, sababu wana cross boundary kukuja kuharibia sisi watu ya Narok biashara zetu. Mimi nikiwa Kamilan kiongozi, tuko pamoja na gavana wetu wa Narok, tuko pamoja na MP Bwana Ole Sunkuli na serikali yote kunyima wale watu wanakuja kuibia watu yetu haki yao. Tuko na polisi ya hapa, lakini hatujai sosana. So mtu atusiletee kasumba ya kwao kutukuja kuchokora. Hiyo maneno tunakataa na ninakataa. Nataka niambie wananchi tushikane na tuchunge nchi yetu na mali yetu. Hatutaki haramu, hatutaki wizi, tunaeneza amani. Na ile mtu ambaye ameajiriwa na serikali, chunga kazi yako, sio kwenda kubora wananchi. Nasikia hapo.